Hujambo na karibu. Karibu tena katika ufalme wa Kiswahili. Kama jamii tunasaidiana kukikuza na kukiimarisha Kiswahili chetu kwa sababu tunaamini experts were once beginners. Na wewe pia uko njiani kuwa mmoja wetu kuongea Kiswahili kama mwenyeji. Kwa hiyo usisahau kulike, share na kusubscribe hapo chini ili uwe mmoja wetu katika hii jamii na kukiboresha, kukiimarisha Kiswahili chako, kuongea kama mwenyeji. Leo tunajifunza kuhusu ngeli ya KI-VI. Nataka niwaambie vitu vinne ambavyo tutapitia ama stages au steps ambazo tutapitia ili tujue zaidi kuhusu ngeli ya KI-VI. Kitu cha kwanza ambacho tutapitia ni kwa nini inaitwa ngeli ya KI-VI. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, tutajiuliza ngeli ya KI-VI inahusiana kivipi na ngeli ya lia. Ngeli ya KI-VI inahusiana kivipi na ngeli ya lia? Kitu cha tatu, tutaongea kuhusu vitu ambavyo vitakuonyesha ngeli ya KI-VI. Vitu ambavyo vitakuonyesha ngeli ya KI-VI ama kama wanavyosema katika lugha ya Kimombo, characteristics of the KI-VI noun class. Kitu cha mwisho tutaongea kuhusu jinsi maneno kama chura, maneno ambayo yanaanza na cha katika umoja na vya katika wingi yako katika ngeli ya KI-VI, na pia maneno hayo yako katika ngeli ya awa. Sasa tutaongea kidogo kuhusu hicho kitu ili tuweze kutatanua. Sawa sawa? Acha tuanze somo letu la leo. Kwa nini hii ngeli inaitwa KI-VI? Kwa nini inaitwa KI-VI? Kwa nini haitwi livi ama yivi ama kizi? Kwa nini haitwi hivyo? Kwa nini inaitwa KI-VI? Kitu cha kwanza, inaitwa KI-VI kwa sababu nomino zake huanza na ki katika umoja na vi katika wingi. Kwa mfano, nomino kama kitabu. Kitabu ni umoja, vitabu wingi. Kiti umoja, viti wingi. Inaanza na ki katika umoja na vi katika wingi. Kitu cha pili ambacho unafaa ujue kwa nini inaitwa KI-VI ni ukitunga sentensi. Ukitunga sentensi na ngeli ya KI-VI, lazima ianze na ki umoja na vi wingi. Kwa mfano, acha tutumie mifano ambayo tumetumia. Kitabu kilipotea. Kitabu kilipotea. Wingi wake utakuwa vitabu vilipotea. Vitabu vilipotea. Kiti kilivunjika. Kiti kilivunjika. Viti vilivunjika. Sasa unaona kuna ki na kuna vi. Hilo ni jambo la kwanza. Sasa saa hizi nadhani unajua kwa nini inaitwa ngeli ya KI-VI. Jambo la pili ambalo tulikuwa tunafaa kuongea kuhusu, KI-VI na lia vina uhusiano gani? Ngeli ya KI-VI na ngeli ya lia vina uhusiano gani? Uhusiano wake ni huu. Kwa mfano, ukiwa na ngeli kama kitabu, kitabu ni wastani au katikati, wastani, normal, wastani. Lakini ukitaka kutumia ngeli ya KI-VI utashusha hiyo hali ya kitabu ama utashusha value. Utashusha value ya kitabu, utaiweka katika hali ya udogo. Ukiweka katika hali ya udogo inakuwa katika ngeli ya KI-VI, na ukiweka katika hali ya ukubwa inakuwa katika ngeli ya lia. Wacha tuone mfano. Mfano, kitabu, kitabu wastani. Ukitaka kuiweka katika hali ya udogo kitakuwa kijitabu. Sawa sawa. Kitabu hali ya wastani, kijitabu hali ya udogo. Alafu ukitaka kuweka katika hali ya ukubwa utasema vijitabu. Niambie hapo chini kwenye komenti kama ungependa kujua kuhusu hali ya udogo na hali ya ukubwa. Sasa nataka tutumie mfano mwingine, lakini tutumie nomino ambayo haiko katika ngeli ya KI-VI. Acha tutumie mtoto. Mtoto ako katika ngeli ya awa. Mtoto ni wastani. Ukitaka kumweka katika hali ya udogo, unatoa hiyo m, alafu unaweka ki. Mfano, mtoto atakuwa kitoto.
Sawa sawa, mtoto atakuwa kitoto. Na ukitaka kumweka katika hali ya ukubwa atakuwa toto, au pia unaweza sema jitoto. Toto au jitoto. Sawa sawa. Niambie tena hapo chini kama ungependa kujua zaidi kuhusu ukubwa na udogo katika Kiswahili. Nitakutengenezea video ambayo itakuelezea. Sasa huo ndio uhusiano ambayo ngeli ya kivi na ngeli ya lia inayo. Sawa sawa. Alafu sasa twende kwa characteristics. Characteristics. Ya kwanza ni hiyo ambayo nimewaambia. Nimewaambia kitu cha kwanza, kwa nini iko katika ngeli ya kivi? Characteristic ya kwanza ni ngeli nomino zake, samahani, nomino zake nyingi huanza na ki katika umoja na vi katika wingi. Mfano tumesema kitabu, vitabu. Hiyo ni characteristic ya kwanza. Ya pili, ina nomino zingine ambazo zinaanza na cha katika umoja na vya katika wingi. Tutaongea zaidi kuhusu hiyo hoja kwa hoja yetu ya mwisho nambari 4. Sawa sawa. Kwa nini kuna cha katika umoja na vya katika wingi? Nambari tatu inasema kivi ina majina yote ya lugha. Majina yote ya lugha yako katika ngeli ya kivi. Kwa nini? Kwa sababu lugha zote katika Kiswahili zinafaa kuanza na ki. Kwa mfano, Kiswahili, Kiingereza, Kihispania, Kifaransa, Kirumi, Kiarabu. Sawa sawa. Kirusi, samahani, si Kirumi, Kirusi. Sawa sawa. Majina hayo yote yako katika ngeli ya kivi, lakini ni umoja peke yake, kwa sababu Kiswahili hakiwezi kuwa katika wingi. Kiswahili ni Kiswahili tu. Sawa sawa. Na jambo la mwisho, jambo la nne, kwa nini iko katika ngeli ya kivi? Si kwa nini. Hoja ya nne kuhusu characteristics ni kuwa nomino ambazo zinaonyesha mtu kumaanisha kwa katika ngeli ya awa, mtu ambaye hawezi fanya vitu kama mtu wa kawaida, now showing incapacity, hana uwezo wa kufanya vitu kama mtu wa kawaida, huwa katika ngeli ya kivi ukitengeneza nomino yenyewe, wingi, umoja na wingi. Lakini ukitengeneza sentensi unamweka huyo mtu katika ngeli ya awa. Wacha tuone mfano. Mfano tuna kipofu. Kipofu ni mtu ambaye hawezi ona. Kipofu ni mtu ambaye hawezi ona. Sasa ukitaka kutengeneza wingi wa kipofu atakuwa katika ngeli ya kivi. Kwa mfano, kipofu, vipofu. Lakini ukitaka kutengeneza sentensi ukitumia jina kipofu au nomino kipofu, utatumia ngeli ya awa. Utasema kipofu amefika, vipofu wamefika. Sawa sawa. Nomino zingine ambazo tunazo kando na kipofu, tuna kipofu, kiziwi, na mwengine tuna kipofu, tuna kiziwi na ndio kipofu na kiziwi. Hivyo ndo hao ndio watu wawili ambao sana sana wanatumika sana na hawezi fanya vitu vingi ambavyo watu wa kawaida wanaweza fanya. Sisemi si watu wa kawaida, lakini wanaonyesha incapacity. Sawa sawa, incapacity. So ndio maana sasa hayo ndio mambo manne ambayo yanaonyesha characteristic ya KI-VI Noun Class. Wacha tuende kwa jambo la nne, stage number 4, hoja ya nne. Ngeli ya KI-VI inahusianaje na nomino ambazo zinaanza na cha umoja vya wingi? Kwa mfano, chura. Chura yuko katika ngeli ya awa kwa sababu ni kiumbe mwenye uhai. Frog. Chura pia yuko katika ngeli ya KI-VI. Kwa nini? Kwa sababu ukitengeneza umoja na wingi anatumia KI-VI. Chura umoja anatumia cha, vyura wingi anatumia vya. Cha, vya, chura, vyura. Na hapo pia katika ngeli ya KI-VI ndio nimewaambia nomino zake zinaanza na ki umoja, vi wingi, ama cha umoja, vya wingi. Mfano wa nomino ambayo si kiumbe chenye uhai ni cheo.
Cheo ni madaraka. Sawa sawa, cheo. Sasa cheo katika umoja kitakuwa vyeo katika wingi. Kwa mfano, kuna cheo katika kampuni yetu au kuna vyeo vingi katika kampuni yetu. Sawa sawa. Asante sana kwa kutazama hii video. Natumai imekusaidia, umepata hoja moja au mbili ambazo zimekung'oa katika kukosa kujua ngeli ya KI-VI. Sasa hivi unajua ngeli ya KI-VI kwa njia moja au nyingine. Kama kuna kitu ambacho haujaelewa kwa hii video, na kuomba uende utazame hiyo video ya Kiingereza ambayo nimeongea kuhusu ngeli ya KI-VI, na pia nimeongea kuhusu kuandika au journaling na venye unaweza kuanza kuandika kama wewe ndio umeanza tu kujifunza Kiswahili, kwa sababu nimekuelezea venye mimi huandika na ndio nimeanza tu kujifunza si Kihispania, Kifaransa. Nimeanza kujifunza Kifaransa na nishaanza kuandika. Sasa nimekuelezea venye nimeanza kuandika ili pia wewe ufuate huo mtindo uweze kuinuka uandike, kwa sababu Swahili Kingdom tunainuana, si ndio? Enda uangalie hiyo video au hiyo video uweze kuinuliwa na hiyo video uanze kuandika, kwa sababu kuandika ni kitu muhimu sana. Kama hii video imekupendeza, usisahau kulike, share na rafiki yako, alafu pia unaweza kunisaidia kwa kuninunulia kahawa inaitwa Buy Me a Coffee, iko hapo chini, unaweza tumia link ambayo iko hapo kwenye description. Usisahau kusubscribe kuwa mmoja wetu katika hii jamii. Tuonane tena kwenye video nyingine. Kwa heri.